Chukua karatasi ya kwanza inasema, katika wilaya ya Chunya ni mtu gani unatamani kuwa kama yeye na ni kwa nini? Vijana wapo wengi sana katika wilaya ya Chunya. Mimi natamani kuwa kama Mabula, na kwa nini? Ni kijana mpambanaji na hakuna mtu ambaye asiyejua kwamba Mabula anafanya nini katika wilaya ya Chunya. Ni mtu ambaye amejikita sana katika shughuli zake za uchimbaji, ni mtu ambaye anajali muda katika kazi, na hususani mpaka mtu anasema natamani kuwa kama fulani, anaangalia maendeleo yake anayoyafanya. Kwa hiyo chachu ya maendeleo anayoyafanya ndio yanatufanya vijana wengi tutamani kufika pale alipo yeye. Lakini huwezi kufika tu kwa kutamani, lazima tu ufike kwa kufanya kazi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kufika pale unapopataka, lazima uwe unafanya kazi kwa bidii. Mpaka leo tunamfahamu yeye, japokuwa kuna vijana wengi tunamfahamu yeye kwa sababu ni mchapakazi na anafanya kazi. Kwa hiyo hata ukija katika wilaya ya Chunya ukiwatafuta vijana wafanyakazi, sio tu yeye peke yake, wapo wengi, lakini kila mtu huwa anaangalia ni nani ambaye anatamani kuwa kama yeye, kwa sababu hata ningesema natamani kuwa kama Mo, lakini lazima uanzie ngazi ya chini, na ndio maana hata ukiangalia waliofanikiwa walianzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Kwa hiyo hata mimi huwa natamani kuwa kama yeye, lakini kufika pale sio tu kutamani kwa mdomo, lazima ufanye kazi sasa watu wakutambue. Karatasi kingine kinasema, vipi ukipata skendo unatumia dawa za kuongeza siku, unalizungumziaje hili? Kawaida ya skendo nyingi zinakuwepo mitaani, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha ya wanadamu huwa tunasemana, kuongea kile anachokitaka. Skendo zinakuwa nyingi kwa sababu katika kusemwa katika jamii, hata mimi pia huwasema baadhi ya watu, na watu mimi siwezi kuwakataza kunisema, lakini mimi ninapopata skendo kama hii, hususan kwa watu wa karibu watapokuja kuniuliza swala kama hili, naweza nikawajibu kama ifuatavyo kwamba mimi situmii vidonge vya kuongeza siku. Lakini kuna watu sio lazima niweze kuwajibu kwamba mimi natumia vidonge vya kuongeza siku za kuishi, kwa sababu kuna mtu anakuwa ana umuhimu katika maisha yako ambao unaamini anaweza akawa msaada wa maisha yako, lakini Mwenyezi Mungu ndio msaada mkubwa. Lakini pia utamwambia kwamba bwana, mimi situmii vidonge hivi au natumia, ili ajue kwamba rafiki yangu au ndugu yangu ni mmoja labda ya watu waathirika. Hata siku tatizo likitokea anaweza akajua jinsi gani aweze kukusaidia. Lakini sio kila kinachozungumzwa katika jamii kwamba fulani yuko hivi ukakijibu kwamba bwana, mimi kweli niko hivi. Sometimes kuna vitu unatakiwa ukae kimya, watu waongee na wewe uendelee katika system ya maisha yako, kwa sababu kujibizana kwamba mimi niko hivi niko hivi ni kupoteza muda. Kwa hiyo sometimes huwa najibu maswali ambayo yana umuhimu kwangu na kwa watu wenye umuhimu pia. Karatasi nyingine nasema, mwanamke akikuomba pesa kwa ajili ya tendo la ndoa huwa unamweka wapi? Je, hapa kuna namba moja, hakutaki. Namba mbili, anajiuza. Kwa mimi naweza nikasema mwanamke akikuomba pesa, mimi naamini kwamba anajiuza, kwa sababu mwanamke anayekupenda hawezi kukuomba pesa. Lakini unapozungumzia swala zima la mahusiano katika masuala ya tendo la ndoa, ni kwamba kwenye swala la pesa huwa halikosekani, kwa sababu hata ukitengeneza ukizungumzia mahusiano, kuna vitu katika mahusiano vinahitajika. Kuna mahusiano lazima uyatunze, kutunza mahusiano, kumjali na kumthamini. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinahitaji pesa. Lakini leo kama natoka hapa na kwenda labda baa namkuta mwanamke, lazima nimpe pesa ili nilale naye. Asilimia kubwa ya maisha ya wanawake sasa hivi wanapenda mahusiano. Yani mwanamke anaamini kwamba mwanaume anayempenda lazima atafanya nini? Atampa pesa. Umeona kitu kama hicho. Lakini mimi ninapokwenda baa, maana hapa kuna vitu viwili, kuna yule mwanamke wa baa na kuna yule mwanamke wa mtaani. Yule wa mtaani sisi tunaamini kwamba akikuomba pesa kupitiliza tunamlinganisha na yule wa baa, kwa sababu asilimia kubwa sasa hivi watu hawana mapenzi ya kweli. Kwa sasa mwanamke anapotoa mwili wake Anatamani kwamba apate pesa. Kwa hiyo anaweza akajiuza. Kwa mimi si dharau wala fanya nini, kwa sababu naweza nikamchukulia katika jamii mbaya, kwa sababu kuna wanawake wengine wanajiuza ambao tunasema ni machangudoa, utawakuta katika sehemu yao. Au kukuomba pesa wewe mwanaume ni halali, naweza nikasema ni haki yao, kwa sababu wewe umeenda pale kutaka huduma. Lakini kuna wale wanawake ambao wamekulia katika maadili, na ndio maana ukitaka kuangalia sana, asilimia kubwa ya mwanamke mzuri anaamini kwamba uzuri wake yeye lazima umuhudumie na umpe pesa. Kwa hiyo kama utanunua mwanamke ni halali kumpa hela, kwa sababu tayari umeshamfuata yeye katika huduma zake, kwamba bwana, mimi nakuhitaji wewe nikakutumie, kwa sababu huwezi kumtumia mtu bure. Utamtumiaje mtu bure wewe usimpe hela? Ni ya kwako. Kwa hiyo yeye ndo amekuja kujikubali kwamba bwana, mimi nipe pesa tukubaliane. Kwa hiyo mimi mwanamke ambaye nikimkuta baa akiniomba pesa, mimi nitaamini moja kwa moja anajiuza, kwa sababu pale umeenda sehemu ya huduma. Lakini pia kuna swala lingine hapa umeandika kwamba au hakutaki. Ya, ili akutake sasa, kwa sababu kuna wanaume wengine unakuta yani mwanamke kwanza apongezwe, anakuwa jasiri. Kuna mwanaume mwingine yani haeleweki, sijui sema lugha gani, sijui ni mbaya, sijui anatisha, sijui anafanya nini, umeona? Kwa hiyo unakuta kama hakutaki sasa, ni lazima akushawishi, umshawishi wewe kwa kumpa pesa, kwa sababu asilimia kubwa ya mahusiano ya sasa hivi usipokuwa na hela huwezi kumiliki mwanamke. Na siku zote mwanamke hatabiliki anapenda nini. Leo unaweza ukaamka hapa ukasema mwanamke anapenda pesa, ukawa na kazi ya kupata pesa, lakini kesho mwanamke akakuacha, mkaenda sehemu ya starehe, akampenda mtu mwingine. Umeona kitu kama hicho? Yaani kwenye swala kama hili inakuwa lina uwanja mpana wa kulielezea, lakini asilimia kubwa ya maisha ya mwanadamu yanategemea pesa. Alafu pia labda tuwase dada zetu, kuna wanawake wengine yani yeye hawezi kusuka bila mahusiano, hawezi kununua sijui bando kwenye simu bila kuwa na mwanaume. Umeona? Yaani yeye hivi vyote unavyoviona hivi, kuchati, kuonekana, kuwa na simu nzuri, kwa sababu sasa hivi watu wanapenda kuwa na simu nzuri wanawake ambazo waposti picha. Yaani unakuta picha ni kali kuliko hata yeye mwanamke, umeona? Kwa hiyo sasa unapokuja kwanza kumtext kwenye mitandao ya kijamii hivi na hivi na hivi na hivi, moja kwa moja lazima kwanza mwanamke atazame maisha yako kwamba je, nikiwa na huyu mwanaume naweza nikapata pesa? Kwa sababu asilimia kubwa sisi wanaume ndio tunaochochea kwamba huyu mwanamke apende pesa ama asipende pesa. Kwa sababu mimi ninapomfuata mwanamke lazima nimuoneshe mimi na maisha mazuri ili aweze kunikubali. Hakuna mtu anaenda kumtongoza mwanamke amwambie kwamba mimi ukinipata wewe jiandae mateso. Umeona? Lakini kila mwanaume anapomfuata mwanamke anaanza kumwambia bwana, ukiwa na mimi nitakutunza, nitakupenda, nitakuthamini. Umeona? Kwa hiyo kile kitu kinamvutia mwanamke kumpenda mwanaume. Hata mimi ninapokwenda kumtongoza mwanamke lazima nimwambie ukiwa na mimi utaishi maisha mazuri, utapendeza, utavaa. Umeona? Sasa hivi unakuta mwanamke anakuambia mimi nataka nivae nguo kama Zuchu, nataka nivae kama fulani. Umeona? Hivyo vyote vinahitaji pesa. Sasa si hana kazi na wewe umeenda umemkuta sehemu yake anajiuza. Lakini anayekupenda hawezi kuhitaji pesa kwako, atahitaji ndoa. Lakini pia napopo kwenye ndoa kutakuwa kuna gharama ya kutunza hiyo ndoa, kwa sababu hata kwenye mahusiano kuna gharama ya kutunza mahusiano. Vya bure vya bure havipo hivyo. Lakini asilimia kubwa ya mahusiano sasa hivi dada zetu wanapenda kujiuza kwa sababu hawapendi kufanya kazi, kujishughulisha. Kwa sababu leo mimi nakwenda kumchukua mwanamke namlipa shilingi 50,000 kwa tendo moja. Atakuja mwingine atamchukua kwa shilingi 20,000 atamlipa. Kwa hiyo ukimwambia akate matikiti azungushe apate faida 2,000 3,000 hakuelewi. Lakini anapojiuza atakunywa enkeni, atafanya nini, atanani zile hela, atapata hela kwa wingi. Lakini zile zile hela zinaweza kumfanya akaugua magonjwa ambayo afanye nini, hayatibiki, gharama ikawa kubwa, mwisho wa siku akafanya nini, akapotea. Kikubwa tu kwa wadada wanaojiuza wafanye tu kazi, wajitambue. Lakini hatuwezi kuwamaliza wote waache kujiuza, kwa sababu umalaya ulikuwepo toka zamani. Kwa sababu hata ukiangalia katika maandiko, kahaba wa kwanza ambaye anatajwa katika Biblia anaitwa Delila, ambaye ndio malaya wa kwanza kujiuza. Kwa hivyo vitu vilikuwepo. Kikubwa tu watu wafanye kazi. Yaani mimi katika maisha yangu ninachopenda kuwa nacho siku zote, napenda kuwa na hela, kwa sababu mimi naamini hela ndio kila kitu, ukiacha vitu vingine. Yaani hela ndio kila kitu, kwa sababu Hela inanifanya mimi ni enjoy, hela inanifanya mimi nifurahie maisha. Ndio maana ukiangalia katika mji huu kuna baadhi ya watu wanakuwa machawa. Yaani machawa tumezoea kuona kuanzia Dar es Salaam, kuanzia ni mikoa mikubwa ya Arusha, lakini ukiwa na hela yani mtu atakusifia, yani mpaka mwenyewe utaona kero. Yaani ndio maana unakuta mtu anasema, ah, mimi ningekuwa fulani, yani ningefanya hivi na hivi na hivi. Yaani mimi napenda tu kuwa na hela kwa sababu hela inanifanya ni enjoy, hela inanifanya nipate kila kitu ninachokitaka. Utapata kula, wanasema zile basic needs of human being utazipata kwa wakati, mahitaji muhimu, umeona, utapali, utafanya nini na washikaji, utakunywa, utafurahi. Yani in short, ukiwa na hela ni kama nzi vile. Nzi haiwezi kukufuata kama hujajichafua, lazima ikufuate. Ndio maana unakuta marafiki wanaongezeka sana ukiwa na hela, ukiwa na maadui, utaamka utakula, umeona. Japokuwa watu wanasema hela zingine zinawatesa. Yani mtu asikwambie eti hela sijui za uchawi zinamtesa mtu. Anayeteseka katika hela zile anasema fulani ana hela za uchawi sijui na nini, anateseka yeye kufuatilia maisha ya yule. Hujui kukuta mtu anasema mimi hela zangu zinanitesa. Omba omba ndio anaanza kumtesa mwenye hela, umeona. Kwa mfano mimi nikisema hapa nina hela na kitu ninachokipenda, kuna mtu mwingine atadharau, atasema anapenda kujisifia, ana hela gani huyo? Ila nikisema mimi kama lile swala la kwanza kwamba mimi nina ukimwi, nimepima nimekutana na ukimwi, ndio mtu atafurahi, atasema acha wewe umepimia wapi? Mkwajuni hapa, ulianza mwaka gani? Lakini ukiwa una hela maisha yanakuwa mazuri. Ndio maana kuna watu hawapendi kumwambia mtu njia za utafutaji, japokuwa njia za utafutaji ya kuwa na hela ziko nyingi. Yaani tu kwa kifupi, mimi napenda kuwa na hela. Hata hapa nilipotembea nina hela ambazo zinanitosha kunikizi. Ni kwa nini vijana wengi wanakimbilia kununua bastola pasipokuwa na maadui? Hii je, imekaaje? Ya kununua bastola haimaanishi mtu ananunua bastola kwa sababu ya kutokuwa na maadui. Kwa mfano, kumiliki silaha si kwa sababu ya maadui. Watu wanamiliki silaha kwa sababu ya ulinzi wa maisha yao, ya ulinzi kulingana na kazi zao. Kwa mfano, katika wilaya ya Chunya, hapa wilaya ya Chunya kuna watu wana mairusheni, wana maplanti. Kwa hiyo zile bastola au silaha zinatumika kuwalinda wao kama ulinzi, umeona, katika shughuli zao. Pia yani inamsaidia katika ufanyaji wake wa kazi kwamba bwana, mimi hapa nina mzigo kwamba nitaulinda kutumia silaha yangu kwa sababu wanaokuja kuvamia hapa niweze kukabiliana nao. Yaani kwa kifupi, bastola inatumika kwa ajili ya ulinzi, sio tu kwa ajili ya maadui, kwa sababu huwezi kwenda kusema eti uende serikalini ukasema mimi nataka silaha kwa sababu na maadui wengi. Sidhani kama wanaweza wakakupa, kwa sababu kwa mimi ninavyojua, najua kwamba bastola inatumika kwa ajili ya ulinzi, sio kwa ajili ya maadui, kwa ajili ya ulinzi wako binafsi. Kwa mfano mimi nimepata hela, nimeshafikia. Unajua kuna level fulani ukifikia katika maisha lazima tu ukubali kwamba huyu mtu ametuacha sisi, umeona. Huwezi kwenda kumiliki bastola maskini, unalinda nini, umeona? Kwa sababu unapokuwa tajiri maadui wanaongezeka pia nalo, umeona. Kuna watu kuvamiwa, umeona, kuvamiwa safarini, kuvamiwa nyumbani, lakini ukiwa na silaha ni rahisi kufanya nini? Kupambana nayo. Lakini pia serikali inatoa silaha kwa taratibu na sheria za nchi, kwa sababu huwezi ukaenda tu kwa sababu mimi nataka tu bastola ukapewa, hapana. Lakini kwa mimi najua kazi ya bastola inatumika kujilinda wewe mwenyewe pamoja na mali zako. Kwa nini wanawake wengi ni singomaza? Usingomaza unapotaka kulijadili hili swala, sio wote walipenda kuwa singomaza. Yaani hapa utakutana na kuna wale walioachika katika ndoa, kwa sababu Waswahili wanasema ukiwa mloo usiwe mchoyo. Kuna wale wanawake wengine unakuta ni jeuri kweli, kiburi. Unajua kuna mwanamke mwingine anaamini uzuri wake kwamba uzuri huu wa kwangu nilionao unakwenda kuongoza ndoa. Yaani ya kitu kidogo tu kimwambia idea uzuri, kumwambia atakupiga nipige uone, atakuja nikuache, anasema niache. Kuna watu wanaonililia. Sasa kauli kama zile zinamfanya mwanaume aamini kwamba huyu mwanamke si sahihi kwangu. Kwa hiyo kuna kuachana tu kwa kufiwa mwanaume, alafu kuna kuachana kwa kushindana katika ndoa, alafu kuna kuwa singomaza sasa. Yaani unaweza kuachana katika ndoa ukawa singomaza. Kuna kuachana kwa kufiwa mume ukawa singomaza. Kuna wale sasa mabinti ambao Wanapenda kutembea na watu wenye hela. Wakisha kutembea na watu wenye hela, anaamini kwamba yule hatamuoa, lakini yule anaweza kukutumia. Unajua sisi wanaume tunaweza tukaact kwamba unampenda mwanamke, unamjali, unamthamini, lakini tayari akisha daka ujauzito unasema sio wa kwangu. Wewe haukujiandaa kuwa katika kutengeneza familia. Unakuta sometimes unaweza kufanya mahusiano kama kujifurahisha, japokuwa ukimwambia mwanamke mimi nafanya mahusiano kwa ajili ya kujifurahisha hawezi kukubali. Ndio maana unakuta wanawake wengi hajaolewa, hamna mshenga, yani hamna kitu chochote ulichokifanya kwako, lakini anakuita mume wangu. Kwa sababu unaposema mume wangu kwamba kuna process ambazo zimefanyika. Kwa hiyo pale anapomuita mwanaume mume wangu, kwa hiyo anatengeneza mazingira ya ndoa. Lakini unapotengeneza mazingira ya ndoa unahisi kwamba kila kitu kitakusaidia. Mwisho wa siku unaenda kuzalishwa, unaachwa. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unasema tu mimi bora nimpende mwanangu. Wanaume wote sijui hawafai hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa unakuta wewe ukujiandaa. Kwa hiyo unakuta mtu anasema mimi bora nikae na mwanangu. Kwa hiyo usingomaza, kuna watu unaweza ukawalaumu hususan labda mabinti kwamba huyu amekuwa singomaza kwa kupenda, huyu hajapendwa, huyu amerubuniwa. Umeona? Unajua zamani unapomtaka mwanamke, yani unapomtongoza ni process ingine, kwamba unamtongoza hawezi kukukubalia leo hii. Unakuta hata miezi 6 unafukuzia. Akija kukukubalia inakuwa ni sherehe kwako. Unapomwambia twende tukafanye lile tendo la ndoa, yani pale ni maombi mengine tena pale. Yani umemtongoza lakini kufanya naye tendo la ndoa tena ni maombi mengine tena. Umeona, hawezi kukubali mpaka ufanye ni mpaka umuoe. Lakini leo wanawake hawa unamtongoza sasa hivi, unalala naye siku hiyo hiyo, anapata mimba siku hiyo hiyo, unaikataa siku hiyo hiyo, miezi 9 anazaliwa mtoto, unamkataa. Kwa kuwa ni king'ang'anizi, anatafuta jina la babako, anampa yule mtoto. Na wewe ukiangalia kweli ni mtoto wako, umekopa majukumu na umlee. Ndio maana anajiita, mimi singomaza, mimi na fight mimi mwenyewe. Alafu katika swala la usingomaza linaongezeka kwa sababu gani? Wale walio kwenye ndoa watulie. Wanashawishiwa na wanawake ambao wako nje, asema mbona fulani ni singomaza, anaishi, ana kibanda, anafanya hivi kazi. Hiyo yule anaweza. Tuongee tu ukweli, unakuta mwanamke mwingine ni mzuri. Umeona? Unajua sisi wanaume tunapenda wanawake wazuri, umeona? Kwa hiyo unakuta wewe unasema ngoja niachane na mume wangu na mimi niweze nikakae kule niwe singomaza. Sasa ukijiangalia dadangu unakuta umbo lenyewe halieleweki, ndio umezaa, yani hata mvuto huna, hata ukienda kuomba kazi kwenye baa, unajua kuna baa zingine lazima uangalie mwanamke, hata kama mweusi au ana mvuto au ana shepu. Sasa unakuta mwanamke mwenyewe ueleweki, yani mwanamke ni mzuri, yani mwanaume ni mzuri kuliko mwanamke. Unatoka kwenye ndoa, kwa hiyo ukitoka tu kwenye ndoa unakuta mwanaume anasema afadhali, yani nilikuwa naomba hata ufe, bora hata ulivyojitoa. Kwa hiyo kurudi tena kwenye ndoa sasa inakuwa tena ni kazi. Kwa hiyo usingomaza sio kwamba watu wote wanapenda, wapo wanaopata kwa bahati mbaya, lakini pia sasa watu hawafuati maadili ya wazazi kwamba we jitunze, kwa sababu ukijitunza na kujisamini mwanaume atakufuata, ataamini kabisa kwamba hii familia inafaa kufanya kuolewa. Lakini ukiwa unajirahisisha, lama ninunulie chipsi, lama ninunulie hichi, kwa sababu ukiwa mloo usio mchoyo, kwa sababu lazima utoe, mimi sina nakupa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nazaa na wewe. Mimi kwa mfano, mimi nikifikisha labda miaka 40, 50 siwezi nikazaa. Kwa sababu hata kama nitazaa huyu mtoto nitampeleka wapi? Maana umri utakuwa umeenda, huyu atakuwa tu ni zawadi yako. Kwa hiyo dada zangu, kwenye swala la usingomaza sasa hivi kila mwanamke akiona aolewi anatamani mwenzie alivyozaa naye anazaa. Kwa hiyo kikubwa ni kushika maadili kama zamani, kujitunza na kuweza kuepukana na huu usingomaza. Alafu usingomaza sio sifa. Mimi naungana mkono na watu wanaosema, mtu akisema mimi singomaza, mimi nasema singomaza aliyofiwa na mume, sio hao waliozalishwa kwa ajili ya chips kuku, kwa ajili ya bandu. Lakini sisi mkituijia ndio hivyo hivyo, tunapiga tunakuacha. Ndio maana leo wanasema, Waswahili wanasema ukitaka kumjua mwanamke wa kweli muulize bodaboda, kwa sababu bodaboda ndio anayebeba wanawake kila kukicha. Zamani ulikuwa unamfuata mzee, unasema mzee, nataka nikaoe katika familia ile. Mzee anakupa historia ya familia ile kwamba wale ni watulivu, wale ni wachapakazi. Lakini sasa hivi wewe muulize tu bodaboda, nataka nimuoe mwanamke, atakwambia huyu ni kama daladala. Kwa hiyo utapata ukweli kule. Kwa hiyo unapozungumzia swala la usingomanzi ni kama uwanja mpana. Wapo wanaopata Mimba kwa sababu ya tamaa, kwa sababu asilimia kubwa ya dada zetu hawataki kufanya kazi, wanataka kuishi kama wasanii, amke asubuhi ale, avae kila aina ya fasheni, awe na simu kali. Lakini hivyo vitu vinapatikana wapi? Vinapatikana kwa kufanya kazi. Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa wanaoonga sana ni wale matajiri, wale waume za watu, kwa sababu mimi sijaiona kijana anamtunza mwanamke mpaka jamii inamshangaa. Hapana, ni watu wenye hela ndio wanaotunza, na mabinti wengi wanatukataa sisi kwa sababu maskini anang'ang'ania kwenda kwa wale matajiri. Sasa yule tayari unakuta unatembea na mtu baba yako ambao Biblia inasema waheshimuni wazazi, wewe unaenda kulala naye, unaenda kuona utupu wake, kwa hiyo unapata laana kubwa. Ni bora sasa ukawa na kijana wako mkatengeneza maisha yake. Mwisho wa siku yule anakuzalisha, anakutelekeza, kwa sababu yeye pale ameshapita katika stage ya familia, ameshapita stage ya maendeleo. Wewe kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye, uvifanye, utengeneze familia yako ya maendeleo, umeona? Kwa hiyo yule pale ukimwambia bwana, mimi nataka tuzae watoto tufanye, tayari ameshakuwa na watoto wakubwa ambao sasa wapo kama wewe. Yeye pale atakutumia tu kwa sababu ya hisia za mwili zake, ndio yeye inapelekea kuwa singomaza. Kwa hiyo singomaza, tukubaliane tu, ni yule mwanamke ambaye amefiwa na mume wake, au wengine tu masingomaza ni umalaya tu unaowasumbua. Kwa hiyo wewe kama hujafiwa na mwanaume na ulizalishwa nyumbani, ujue tu ni umalaya ulikuwa unakusumbua na kutokusikiliza ushauri wa wazazi. Kwa hiyo nyinyi wengine ambao mjazaa kama hao, msije mkajaribu kuzaa pasipokuwa mwanaume kutaka. Nakwambia utalia sana. Huyo mtoto utamlea peke yako, utakuwa unamjaza sumu, baba yako yuko hivi na hivi na hivi na hivi, sio kampenda. Lakini utamwambia haya maneno, mtoto atakuja kumfuata baba yake, kwa sababu atakuja kufananisha matendo yako wewe na ya baba yake, yapi sahihi. Mtoto anakuwa anajikuta kwamba mama ni malaya, ni malaya, ni malaya. Kwa hiyo anajua tu kwamba mama alishindwa kukaa kwa baba kwa sababu ya uhuni wake. Sikilizeni wazazi, rizikeni na maisha ya kwenu. Kwa sababu leo angalia, mchukue baba yako, mchukue mama yako. Unamkuta baba yako mbaya, mama yako mzuri. Muulize mama, uliwezaje kukaa na baba mbaya? Uliwezaje kukaa na mama na baba ambaye hana hela? Umeona? Lakini unakuta binti ya sasa hivi wamekuwa na tamaa kubwa katika maisha, ndio maana inapelekea usingomaza. Na wazee wanakuambia kabisa, ulioiona wapi gari bovu navuta gari zima. Ndio maana unakuta kijana sasa hivi unakuta anaenda kwa mama, baba naye anakwenda kwa mtoto mdogo. Yaani sasa hivi tumepokezana, yani mzee mkubwa alee mtoto, mama mkubwa naye alee mtoto. Kwa hiyo usingomaza jamani, mimi naweza nikauelezea hivyo kwamba singomaza nayemtambua mimi ni yule aliyefiwa na mume wake, ila hao ambao hawajaiolewa wamezalishwa nyumbani au tu ni umalaya unawasumbua ndio wamepata usingomaza. Kwa hiyo tunaweza kusema singomaza kipeo cha kwanza ambaye amefiwa na mzazi na mume wake, na hao wanaolanda mitaani. Mtulie dada zangu.